Washe.
Oa washa goloka hapa mwangu.
Haya maisha bwana, mimi kwanza nimetembea, yani nimeenda Mwanza huko bila
Oa vipi, mbona mwanetu tunazingua aisee, Aisee, hebu washa kitu hapa maisha yenyewe.
owadingi.
Oa washikaji.
Oa mwanangu, unaelewa haya maisha wewe?
Ah, maisha bwana yananichanganya kinoma kinoma yani.
Yaani kinoma, kinoma, kinoma yani. Hatuelewi.
Sasa sikia wajomba. Kuna kipindi kimoja mtaani hapo kinanizingua sana.
Sio mwana.
Au mnanishaurieje nikinyongee mavi yangu vipi?
Wewe kidemu mwanangu.
Oa vipi?
Sasa mwanangu hapo inatakiwa natakiwa mwanangu hapo tukavutie pini kama kawaida yani.
Sema mchongo mwanangu. Kazi.
Tunasema nako yani. Omba mwana.
Ah, oa vipi?
Fresh, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Shwari shwari kabisa.
Maisha yenyewe dole mkali wangu.
Naona mpo hapa maskani imetulia.
Ah, si tupo hapa mwangu tunapotezea kama hii mwangu.
Au sio?
Mwanetu.
Sana kabisa.
Basi poa poa, haina shida, tuko pamoja.
Nakukaribisha Fegi mwanatu. Vipi?
Oa dingi, alikuwa anaongea nini huyu?
Oa. Ah, ushega tu mwanangu.
Ufala huu, anaishi wapi huyo?
Huyo jamaa hapo chini chini kisabato pale mwangu.
Ah.
Oa washapo kidogo basi mwangu.
Poa poa mwanangu mani.
Ah, nilikuwa nalonga na mshikaji hapa mwangu.
Eti mani.
Ah, huyu mshikaji kama vile nafahamiana naye, kama nilishagawahi kuona naye siku za nyuma hapo.
Mlienda kunya naye. Mani kangu mani kameisha mani, nigongee mani hapo mani nikusaidie.
Oa gusa hapo kidogo mwanangu, lakini usipitilize mwendo.
Ayo mani ndo maisha ya kijijini.
Adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka alfajiri. Naitwa kwenda kuswali, mimi nawaza pirika, chai nitakunywa nini saa mbili?
Mwanangu vipi?
Safi nyayo.
Mwanangu shida nini? Mbona umetulia sana?
Harage jero, chapati jero.
Bwana, sisi tupo tunajua tunaendelea kupambana na
Unapanga ma location. Mwanangu leo
Na mimi kuna kanyimbo kangu hapa nakaandika babu, tunajua tena tofauti na kazi zingine tunafanya kazi za uimbaji.
mko. Mwanangu uko vizuri sana. Safi sana.
Vipi lakini familia wa jambo?
Wajambo mwanangu.
Safi sana.
Misho gani mwanangu? Vipi habari kuhusu bosi vipi?
Mwanangu bosi yupo. Sema mwanangu, changamoto ni kuajiriwa. Ndio maana wengine wanasema ni bora ukajiajiri kuliko kuajiriwa.
Ila kweli maana hata wanaosoma sasa hivi ajira zinakuwa ni ngumu kidogo.
Kawaida tu, lakini pambane tu. Bosi yupo mwanangu, sema alijaribu kunigusia swala kuhusiana na kuongeza mfanyakazi.
Sawa sawa.
Sijui unaweza ukawa na connection ya aina yoyote ile ili tuweze kutafuta mfanyakazi mwingine.
Oa Fegi mkali. Vipi kawatembezea mitaani au sio mwangu?
Adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka alfajiri. Naitwa kwenda kuswali, mimi nawaza pirika, chai nitakunywa nini saa mbili? Harage jero, chapati jero, energy jero naishushia kwa juu. Mfukoni telo, nyumbani kero, vita ya urithi moto wa kifuu. Asumani, Asumani ni mwanangu sana. Asumani, Asumani tunaaminiana. Asumani kanisimamisha niambie, kuna mchongo wa hela nigaie. Asumani kanipa mzigo nimshikie.
Je, namna ya kumpata au wewe labda una condition yoyote ya kumpata au una namna yoyote?
Sema mimi kuna mshikaji nafahamiana naye na anaweza akampata yote. Ndio maana mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda hata una ndugu zako huko ili tuweze kuwapa hii fursa.
Ndugu zangu, ndugu wapo, sema ni kwamba unajua bwana, ndugu kama ndugu ukimweka kwenye kazi hawezi akakufanyia kazi sawasawa kama mtu mwingine.
Sawa, mambo ya familia tena.
Nadhani unaelewa.
Haina shida. Vipi lakini shemeji?
Shemeji ya jambo, japokuwa leo alikuwa yuko hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu.
Anakutunza sana babu. Naona siku hizi umeshanenepa.
Mwanangu kawaida tu. Hayo ndio mambo yetu mwanangu.
Ndio hivyo babu.
Lakini vipi wewe mwanangu, kuhusu huko nyumbani vipi? Maana nasikia
Shwari.
Upo?
Mambo anasemaje?
Vipi?
Ah, shwari.
Safi kabisa.
Upo?
Mzee tupo.
Tumetulia mwana Simba huyo.
Jamaa mwenyewe unasikia sawa? Huyu jamaa haongei huyu. Sawa? Huyu ndo tumetoka kumuongelea sasa hivi tu.
Yaani huyu jamaa huyu.
Ah, jamaa vipi?
Vipi lakini?
Mbona kama mnaniongea ongea hapa? Kuna shida ni nini?
Yaani mwanangu
Hamna.
Eh.
tumetoka kukuongea sasa hivi tu ile na wewe umefika.
Ah.
Karibu mwana.
Ila karibu karibu mwanangu, karibu keti.
Wala hatukuteti babu, usihisi vibaya.
Au sio? Eh.
Tulikuwa tunakuongelea kuhusu masuala.
Kuhusu masuala yale ya kazi, masuala yetu ya kazi, maana kwa kuna mchakato wa kutafuta mfanyakazi.
Au sio?
Una
Yaani mnatafuta vijana.
ili tuongeze nguvu kwenye kazi
Vijana.
Ah.
yetu.
Kwenye kampuni la tajiri.
Ah, sema wawili.
Anataka mfanya hawa wakipatikana hata wawili.
Wawili. Sema hivi, mimi kuna siku moja nilikuwa napita pita pale maskani pale chini pale, kuna vijana wanapenda kukaa kaa pale.
Na wewe tena mzee wa connection, nakuelewa.
Ila huyu jamaa huyu kwenye madili huyu.
Lakini mimi tulieni sasa niwape mchongo.
Hakosi vitu. Na mimi hawa zamani wakati naita Lososinga. Yaani hapa kila taarifa unapata.
Au sio? Sema yeye jamaa una matani sana.
Sawa sawa. Tupe mchongo babu.
Unaona? Sasa mimi nikapita sasa pale nikawakuta wale wahuni wanapenda kuvuta vuta ile nanili, ile siga zile.
Tena.
Yaani madawa ya
Yaani unawasogeza nyuma afu unawasogelea.
Wahuni huni ile sema kazi wanaweza. Maana hao sio hawajakaa kimama mama sana.
Jamaa sitaki utoke hapo zianze ngumi.
Unaona? Sasa mimi nikawaambiaje? Oa, mmoja wapo akaniita akaniambia kuna kazi huko tunatafuta, nataka tuanze kufanya kazi.
Unawasogea sasa ukishawarudisha nyuma unasogea.
Nikawaambia tulieni sasa, kuna mchongo. Kama nikifanikiwa kupata mimi waga napita pita nyingi nitawaambia. Kwa sasa kama yeye kwanza bosi anatoa kiasi gani mshahara?
Sasa waambie hivi kazi wamepata. Tena nikwambie brother, kazi wamepata.
Kazi anapata.
Sasa sikia nikwambie. Hebu wapigie kwanza, una namba zao?
Namba zao ninazo ila sema
Na ameongelea kwenye swala la mshahara, ila mimi yani nimtoe wasiwasi ni kwamba ni maelewano ya bosi
Mshahara.
Nagonga simu kwa huko
kwamba tunaongea ni kwamba wanafanya kazi kwa siku ngapi, unaona?
naingia au mnasemaje?
Kwa hiyo hela italipwa kulingana na kazi watakazofanya au mkataba watakaowekeana. Kwa hiyo ile pesa moja kwa moja kwamba watapewa shilingi ngapi hatuna.
Najua mimi watu naweza nikawapata. Ila sasa kama nikiwapata lazima tu wafanyaje? Wataniuliza kwamba vipi mchongo umekaaje? Unaona bosi,
Hebu wapigie kwanza, wapigie simu.
Kama
yani bosi atatoaje mpunga?
Wapigie simu.
maswala ya mpunga wasiwazi. We cha
Au sio?
Hebu wapigie simu.
kufanya wewe waongea nao wape condition, alafu sisi tutawapanga, tutawapeleka moja kwa moja kwa boss.
Maneno mengi yani, hebu wapigieni simu waje hapa.
Hebu piga simu.
Adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka.
Oya. Kwaje chali?
Maisha ni magumu kweli.
Kama kaa. Oya jamaa, mbona unasinzia sinzia wewe?
Lakini aje utatuchomesha.
Vipi bwana?
Je, wangekuwa maaskari
Mbona unasinzia sinzia?
unaregea regea tu mwanetu. Vipi? Na haya nayo umefikia level hizi.
Kwani nini shida?
Eh? Acha hizo mwanangu, na wewe ulevi unataka kukuzidi mno mwanangu. Hebu shika mizigo yako. Alafu sisi tutakujaga tukukatae sisi.
Shida mwanetu huyo anazingua mwanangu, mimi mwenyewe simuelewi.
Unasikia? Oh, washikaji, mnamueleweje huyu?
Mimi mwenyewe simuelewi mwanangu, huyo anazingua kishenzi.
Tutakujaga tumkatae siku moja huyu. I say. Alafu mwanangu, ule mchongo niliongea na jamaa hivi bwana. Kusema hivi, mi haya maisha yamenishinda au sio? Mi siwezi kung'ang'ania haya maisha, mwisho wa siku nidakwe na defender.
Wewe mwanangu sikiza nikwambie.
Niende nikauzie jela mwanangu, sina hata wa kunikomboa. Sema hivi wewe si unamdhamini mwangu?
Wa sisi wenyewe jela kitambo, si unaelewa mwanangu?
Kwa kama vipi mwanangu, mimi najikataa.
Sisi wenyewe jela kitambo.
Ila kama kusalimiana tutakuwa tunachekiana kama vipi?
Wasa mwanangu. Wasikiza mwanangu.
Oh.
Sawa. Sasa mimi kama vile nimekuelewa vile, si unaelewa? Sasa si unaelewa mwana?
Ndo maana mwangu nakukubariki sana mwanangu.
Si unaelewa zile mwanangu nini? Maisha yenyewe haya mwanangu, kusapotiana, si unaelewa?
Nigei dasi mwangu au sio?
Sasa mwanangu nini? Tukakutana na yule jamaa mwenyewe mshikaji nini tumchonge. Akieleweka nini tunaingia, si unaelewa tena?
Au wacha nikuzime kwanza kidogo mwanangu.
Bana tutinge. Ndio.
Unaona tukifika pale kwa mshikaji, yale maisha mwangu yatakuwa mazuri.
Ndio. Sikiza mwanangu nikwambie sawa. Hem, tujaribu kuwashirikisha wenzetu hawa, si unaelewa, na wenyewe wakaanza wakaingia kwenye harakati fulani hivi mambo yakawa fresh, si unaelewa? Kwa unaonaje tuwashirikishe nini mambo yakae fresh?
Hawatazingua mwanangu.
Na ile hawezi kuzingua mwanangu.
Au hebu ngoja niwachane mwanangu.
Familia wachane hapa.
Oa. Vipi mwangu?
Safi mani, vipi?
Umekalia vibombonya tu mwanangu, vikopo vya nini hivi?
Mani.
Vipi mwangu, ulikuwa umechoreshwa na defender au nini mwanangu?
Mani, unasemaje mani?
Sasa sikia mwanangu, oa. Wakina Buda man.
Sema mani.
Oa mani, mimi kuna issue fulani hivi ile ya juskati ile.
Mchongo gani huo mani?
Iliyo kuna jamaa fulani alipita, sijui nakumbuka ile juzi.
Jamaa yupi?
Yule aliyepita msabato kati hivi mwangu.
Ah, yule kumbe yule mshamba.
Ah, sio mshamba yule, yule ana elekezi zake mwangu.
Achana naye yule jamaa.
Oh, anasikia? Kuna story moja nataka nikupe mwangu. Mimi mwangu ili kundi nataka kunishinda au sio?
Story gani hiyo?
Oh, atulia mwanangu, sikilizia mchongo mwangu.
Sawa mani, sawa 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 mani.
Sikilizia mchongo mwangu. Utakuja udakwe mwanangu.
Si mwanangu. Oya, sikilizia sasa michongo.
Nina kuchana mwanangu au unasemeje mwanangu?
Sisi hatuwezi tukaacha kuja maskani mwana.
Huyu namuelewa vipi huyu mwangu? Namuelewa vipi huyu?
Kwa mwangu mnazingua nini mwanangu?
Hapa maskani lazima tuje sisi.
Wa mwanangu.
Wa shida mnazingua.
Ah. Sepeni.
Kwa mwangu mnatukataa.
Oa, utakuja udakwe wewe.
Oya jamaa yangu eti. Michongo gani hiyo?
Gani?
Oa, sisi tunataka
Kama vipi tu wasepe.
Wasikilizeni, wazito tunakikataa
kujikataa mwanangu.
Choneni kwanza.
mwanangu.
Oya, tembeeni basi kama vipi.
Tunakataa kabisa.
Wazito tunakikataa mwanangu.
Oa, mtakujaga mdakwe lakini
Adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka alfajiri. Naitwa kwenda kuswali, mimi nawaza pirika, chai nitakunywa mbili. Harage jero, chapati jero, energy jero, naishushia kwa juu.